Asante sana kaka Joji wa kunipa fursa hii kumletea mtazamaji wa Barmedas.tv kipengele bomba, kipengele cha sauti ya kiongozi, ambapo kipengele hiki unampatia fursa mtazamaji wa Barmedas.tv kutazama viongozi tofauti tofauti wakiwa wanazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanamhusu mtoto. Na kukuongozea kipengele hiki basi utakuwa nami mtoto mtangazaji niite Rightness Paul kutoka mtandao wa wanahabari watoto nchini Tanzania. Bila kupoteza muda, naomba nimtambulishe kwenu kiongozi ambaye nitakuwa naye kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, habari za majukumu?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, naomba ujitambulishe ili mtazamaji wa Barmedas.tv ajue kwa siku ya leo nazungumza na kiongozi gani.
Unaongea na Zakayo Salawa, kaimu mwenyekiti mtaa wa Nyabulogoya. Nipo hapa kwa sababu ya kuhudumia wananchi.
Mtazamaji wa Barmedas.tv, huu ni mwenyekiti wa kutoka mtaa wa Nyabulogoya, ambapo kwa siku hii ya leo anaenda kuzungumzia hali ya usalama wa watoto katika mtaa wake huu wa Nyabulogoya. Bila kupoteza muda, nikirudi kwako mheshimiwa, kama ambavyo umeweza kuwa unasikia matukio mbalimbali yakitokea katika wilaya ya Nyamagana, hususan maeneo karibu na mtaa huu wa Swila, wanazungumziaje hali ya usalama ya watoto katika mtaa huu?
Ni kweli matukio ni mengi yameendelea kutokea, lakini kwa mtaa wetu wa Nyabulogoya tumeendelea kuyadhibiti. Tumeendelea kuwa na ushirikiano na mashirika mbalimbali, wanakuwa moja kwa moja na sisi kutuletea semina juu ya uelimishaji wa wazazi kuhusu matunzo ya watoto. Na hatimaye sasa kwa kweli hali ya usalama ni nzuri, maana tunaona watoto sasa wanaishi katika hali ya usalama, ingawaje hapo mwanzo hali ilikuwa sio nzuri sana. Sasa watoto wako salama.
Shukrani sana. Na je, ni mikakati ipi ambayo nyie mmeiweka ili kuhakikisha kila mtoto ambaye anaishi katika mtaa huu wa Nyabulogoya anakuwa katika hali ya usalama?
Mikakati yenyewe ni kama hivi sasa. Tumepata fursa nyingi za kuweza kuja, haswa nyinyi mnapofika hivi mnaendelea kutuelimisha tunapata changamoto gani ili tuweze kuwasaidia watoto na hatimaye wazazi waweze kuelimishwa ili waweze kuwalinda watoto katika maadili mema ambayo kila mtoto anatakiwa ayafuate.
Na licha ya kuelimishwa, ni mikakati ipi nyie kama serikali ya mitaa ambayo mmeiweka kabisa kwamba kuhakikisha kila mtoto ambaye anaishi katika huu mtaa wa Nyabulogoya anakuwa katika hali usalama licha ya kuwa na kuelimishwa kutokana na mashirika ambayo yako yanafanya kazi na nyinyi?
Mikakati tulionayo sisi kama viongozi, tumeendelea kupita miji hadi miji kuangalia watoto wanaishije, na ukikuta kuna hali labda ya hatari katika familia fulani, tunaendelea kukaa na wazazi na kuwaelimisha kwamba mtoto unatakiwa umlee katika mazingira yapi, ili hatimaye naye akue na aweze kuwa mtu mzima.
Asante sana mheshimiwa. Na kwa kumalizia kipengele hiki, je, wewe una wito gani kwa jamii?
Mimi wito wangu kwa jamii, ninaiomba jamii watoto iwalee katika maadili mema, maana watoto ni taifa la kesho, si la kesho tu bali la leo.
Ndio. Ndio.
Maana bila watoto hata katika familia, nafikiri familia isiyo na watoto hiyo sio familia.
Kabisa. Asante sana mwenyekiti, na nikutakie majukumu mema.
Asante sana, kazi njema.
Mtazamaji wa Barmedas.tv, tumefikia mwisho katika kipengele cha sauti ya kiongozi, ambapo kwa siku ya leo nilikuwa na mwenyekiti kutoka mtaa wa Nyabulogoya, ambapo ameweza kuzungumzia hali ya usalama wa watoto katika mtaa huu, na pia ameweza kutoa wito kwa wanajamii kwamba kila mzazi anatakiwa amlee mtoto katika maadili mema na kuhakikisha usalama wa mtoto ambapo anakuwa nyumbani. Na kwa kuongezea kipengele hiki kizima, ulikuwa nami Rightness Paul kutoka mtandao wa wanahabari watoto nchini Tanzania. Naomba nikirudishe kijiti hiki kwa kaka George Kusekwa.